Naitwa George Stanley kutoka Birmingham, Uingereza. Swala la uviko 19. Tunaelewa hatua ambazo mataifa mengi yamechukua. Mambo ya masafa, vitakasa, uvaaji wa barakoa ni mambo ambayo yamezoeleka kwa sasa hivi, lakini kuna kitu ambacho kiko wazi ambacho watu wengi wamekipuuzia zaidi, ni kwamba maafa yanayotokea sio kweli kwamba yote ni maafa ya uviko 19, hasa katika mataifa yaliyoendelea, kwa sababu wao walihesabu vifo vya uviko 19 kwa kuangalia kwamba dalili ambazo mtu amekuwa nazo kwa kipindi gani, na waliweka nafikiri ni miezi 3, kwamba mtu yote ambaye amefariki katika hicho kipindi ili hali alikuwa na dalili mojawapo au mbili tatu ambazo zinaashiria tu kwa kukisia kwamba ni uviko 19, basi ilihesabika hivyo. Kwa watu ambao katika huduma za afya tunaelewa, tumefanya kazi na watu ambao wanasemekana wameugua uviko 19 na wengine wamefariki, lakini tumeugua na tumepona pasipo kwenda kutibiwa. Kwa hiyo kinachosisitizwa na wataalamu ni kwamba kinga yako ikiwa dhaifu au ukiwa na maradhi mengine ambayo yanasababisha kupata kutibiwa mapema au mwili kujikidhi wenyewe kwa kinga ilionayo, basi madhara ya uviko 19 yanaweza kuwa makubwa zaidi. Lakini tuna imani kwamba mamia ya watu au mamilioni ya watu duniani wameambukizwa na wamepona pasipo kujua, kwa sababu wengine tulipoenda kupimwa ndo tulijua kwamba naam, tumeshaugua uviko 19, lakini tulijua kwamba tumeugua, hatukuwa na uhakika. Kwa hiyo kukisia tu kwamba nimeugua uviko 19 pasipo kuthibitisha kitaalamu kwa vipimo, nafikiri ni upotoshaji wa jamii. Kwa hiyo hekima iliyotumika na serikali kuenda kwa tahadhari na kuelimisha jamii yake, naona wanazidi kuelimisha, na ni jambo la wananchi kuwa watulivu na wasikivu na kupokea kutoka wataalamu wanapokuwa wanatoa hizi taarifa ambazo ni za uhakika na viwango ambavyo wanavitumia kuwakilisha hizo taarifa kwa watu wake. Nafikiri ni hekima kuwaamini kwa sababu hawana maslahi yoyote ya kuficha vifo, lakini itakuwa ni jambo la upotoshaji usiokithiri kwamba unatoa taarifa za watu wamekufa kwa uviko 19 wakati huwezi kuthibitisha hilo. Na inasikitisha kuwaona wanasheria ambao wamesimama na kutamka kwamba watu wamekufa kwa uviko 19 wakati kanuni ya kwanza lazima wajiridhishe, wathibitishe kwa uhakika. Kwa hiyo nafikiri ni utamaduni ambao unaanza kuwa mbaya zaidi, na ni vyema serikali ikaelimisha jamii nzima na kuchukua hatua pale inapohitaji kuchukua hatua, kwa sababu sheria zipo. Upotoshaji umekuwa mwingi sana kwenye mitandao, na ni jambo la aibu pia kwa baadhi ya viongozi wetu wa dini kuona kwamba wanashawishi vitu ambavyo labda kwa hekima ya dini ni kumtanguliza Mungu mbele. Inaonekana Mheshimiwa Rais amekuwa kiongozi wa dini kumwamini Mungu na kutarajia watu waamini Mungu kuliko viongozi wetu wa dini wengine ambao wanaamini sayansi zaidi. Lakini ni jambo la mjadala mpana. Maoni ya chanjo, kila mwanadamu ana haki ya kupokea au kukataa chanjo. Sio swala la kumlazimisha mtu yeyote kupokea chanjo, na akikataa kupokea chanjo ukamwekea vizingiti asiweze kusafiri wala kununua au kuuza kitu fulani. Kwa hiyo nafikiri ni hekima kwa taifa na viongozi wetu kuamua kwenda kwa tahadhari kabla haijashinikiza wala kulazimisha raia wake kupewa chanjo. Tunazo taarifa za marafiki na watu wengine ambao wanahamia Tanzania sasa hivi, na wengi wamejipanga kuondoka kabla hizi chanjo hazijalazimishwa. Lakini kwa mataifa mengine tayari yameshaanza kuweka miundombinu ya kuwazuia watu kutoka kama hawatakuwa na hizo chanjo. Kwa hiyo raia waweze kuboresha afya zao, wajenge kinga za miili yao, waishi maisha yao kama kawaida. Maisha ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tunayo, kesho tunayo. Cha muhimu ni kumcha Mungu na kumtanguliza yeye katika maisha yote na kufanya kazi kujenga taifa letu, kwa sababu hatuna namna mbadala. Asanteni.